Watu wa Serengeti, utofauti wa tamaduni. People of Serengeti, a diversity of cultures. Kwa maelfu ya miaka mingi Wandorobo, wawindaji na wala mizizi waliishi Serengeti. Hivi karibuni Wanilotiki na Wakushiti walijiingiza katika eneo hili kutokea kaskazini wakiwa na mifugo yao. Wakati Wabantu toka maeneo ya Ziwa Victoria walihamia kuelekea upande wa mashariki wakileta kilimo. Katika miaka 200 iliyopita, Wamasai walileta ng'ombe zao katika eneo la Serengeti wakitafuta malisho. Makabila yakapatana na Serengeti yakatofautiana ya, makabila yapakanayo na Serengeti yakatofautiana katika mila na desturi zao. Bango lifuatalo litakutambulisha makundi makuu kama vile Wahadzabe, Wairaki, Wakurya, Wamasai na Wasukuma. The Hadzabe, an ancient people. Approximately 2,000 Hadzabe live in the south of the Serengeti ecosystem around Lake Eyasi, the Hadzabe's heartland. Like the Bushmen in South Africa, they do not live in permanent settlements but build small temporary huts in clearings in the bushes. A few of the Hadzabe have started farming, but the majority still live according to their traditions preserved over many thousands of years, gathering wild fruits, honey, roots, hunting game, and fish. The Hadzabe's traditional way of life is endangered, partly due to the decrease of wild animals populations, which deprives them of the basis of their existence, and partly from the pressure of the cultivation and farming practices of other tribes, which is forcing them from their traditional lands. Poor Hadzabes. Wasukuma, the Sukuma, the largest culture in Tanzania. The Sukuma people live in an area known as Usukuma, which is located east and south of Lake Victoria. While they are known as cattle herders, most Sukuma farm the land for rice, cassava, potatoes, and corn. Some also grow cotton as a cash crop. When the land is prepared for planting, the whole family works together to ensure that they will harvest enough food for the coming year. Wasukuma, kabila kuu Tanzania. Wasukuma ni kabila linalopatikana katika eneo lijulikanalo kama Usukuma, lipatikanalo maeneo ya mashariki na kusini mwa Ziwa Victoria. Pamoja na kujulikana kwao kama wafugaji, Wasukuma kwa ujumla hujishughulisha na kilimo cha mpunga, mihogo, viazi na mahindi. Baadhi yao pia hulima pamba kama zao la biashara. Nyakati za kulima, familia yote kwa pamoja hushirikiana ili kuhakikisha kwamba wanapata mavuno ya kutosha kuwafikisha mwaka ujao. Wairaki ni baadhi ya makabila machache Tanzania ambayo hayatokani na Wabantu. Hawa ni asili ya Wakushi toka Ethiopia na hata sura zao ni tofauti na Wabantu. Wengi wao ni warefu wa kimo na wenye ngozi nyekundu, wakiwa na nyuso na videvu vinavyolandana na Wakushi. Hata hivyo, haijulikani kwa hakika ni lini walihamia Tanzania. Makisio yanataja kuwa ni kati ya miaka 1000 na 5000 iliyopita. Wairaki wanaendeleza asili ya ukulima wa kilimo cha ngano, maharagwe, mtama na mahindi katika maeneo ya miteremko ya kusini mashariki mwa miinuko ya Ngorongoro. Wakurya. Maskani ya kabila la Wakurya ni katika eneo la mpaka kati ya Kenya na Tanzania karibu na Tarime. Baadhi ya mila, desturi, ibada na sherehe za jadi zimefanikiwa kutoathiriwa na Ukristu na mabadiliko yaletwayo na uchumi wa kisasa. Wakurya ni wakulima kwa kiwango kikubwa, pia wakifuga ng'ombe kwa ajili ya nyama na maziwa. Mazao yao ya mahindi, maharage, mtama na ulezi hulimwa kwa ajili ya chakula, kubadilishana ama kwa kuuzwa. Eneo lao limeendelea kujawa na umasikini pamoja na kuwa ni lenye rutuba tele. Next is anayefuata ni Wamasai, mila inayobadilika. Kwa asili Wamasai ni wafugaji wa kuhamahama wakizunguka katika makundi kwa mwaka mzima na kuishi kwa kiasi kikubwa kutokana na nyama, damu na maziwa kutoka kwenye makundi yao ya mifugo.
Kutotetereka kwao katika kuendeleza desturi zao za maisha kumetokana kwa kiwango kikubwa na imani zao za jadi zizuiazo kula nyamapori na mazao mengine ya kilimo. Hivyo, mila za Wamasai siku zote zimeendana na uhifadhi. Hata hivyo, ufugaji wa kuhamahama kwa sasa hauwezekani kiutekelezaji. Chakula kama mahindi kwa sasa kimetokea kupendwa na Wamasai, ambapo wengi wao wamelazimika kuanza kulima kutokana na hali ya mabadiliko ya kiuchumi. Traditional hunting and modern laws.
Look at that, look at this one.
The indigenous people traditionally hunted with bow and arrow, traps, snares and nets. In 1896, the German colonial government outlawed these practices, and later the British administration completely prohibited hunting by the native African population. Only those tribes whose culture involved hunting were exempted. Hunting thus became an exclusive privilege for the non-African population. Oh, this is so sad for the Africans. Imagine Africans were prohibited to hunt, but white people can come and hunt. Blame the colonists. Kuhesabu wanyamapori, counting wildlife using old methods and some new tools.
Look at that again.
Oh, another hive, yeah.
And look over there. There's more over there.
Let me read this small aircraft too. Wow, this is like a knowledge center here.
Look, there's another one of them things.
Who is this? This is Nyerere. You know that man, that white man, that black man, our first president of Tanzania. His name is Nyerere. He died in.
Yeah, you got a photo of him.
Yeah, we have a photo of him at home. Yeah, that's how tall he is.
Look at how this is.
Yeah. And who is the other gentleman? What's the name? Can you find the name of that white man?
Albert?
Albert?
No.
No, this one is Julius Nyerere, but who is the other guy? Bernard Grzimek. Okay. Hey, Bernhard Grzimek.
Bernhard Grzimek.
As the director of Frankfurt Zoo, Professor Bernhard Grzimek traveled all over the world.
Look at all the hives.
His main focus, however, was Africa, where his interest in the conservation of wildlife originated.
Yeah, and there's an animal sleeping on the roof.
Grzimek not only provided significant funding for the administration of Tanzania's national parks, but he also got involved personally. Thanks to Grzimek's well-deserved fame and his persistence and guidance, the Frankfurt Zoological Society has managed to increase their funding base and has consequently become a popular conservation organization that supports projects all over the world. Bernhard Grzimek is buried next to his son Michael on the rim overlooking Ngorongoro Crater. So he was buried in Tanzania. Managing the Serengeti is a huge task. Ni kazi kubwa sana.
There's more hives.
Huh? More hives?
Up there.
They are not beehives, they are dondola. I don't know what to call dondola in English.
And what's that thing up there again?
Mvua ya dhoruba. Oh, that's how they call it, rainstorm. Oh, I know this.
Come on, what's that?
Mom, look, you got to sign your name.
That's another hive over there.
Mom, look, look. Come here, you got to sign your name.
What's in there?
That's not a beehive. It must be another insect hive, but not a bee hive.
Mom, you got to sign your name in this book.
Huh? Coming. Kitabu cha wageni, oh, visitors book. Ah, okay, let's leave our names.
I put my name in
Did you? Does Kevin want to write his name?
Fine.
All right.
You do it.
You can open it up.
No, you don't do it there, you don't do it there, you don't do it there. Some people.
Who drew that?
Yeah. There we go. You can put your name there. Well done, Ireland. Comments. What comments do you have to say about Serengeti?
Really good.
Really good. All right. You can put it down in the paper.